Serikali chini ya Rais William Ruto na upande wa upinzani kushirikiana. Wito huu unafuatia maoni ya kinara wa Azimio Raila Odinga dhidi ya mahakama ya upeo baada ya kumtangaza Rais William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2022. Wakiongozwa na kiongozi wao Peter Tuna, wakimbizi hao waliomba viongozi kutotumia maneno ya uchochezi, uhasama na ukabila, kwani wakimbizi hao wanahofia utengamano ama utengano utakaoleta vita miongoni mwa Wakenya.
Wakimbizi katika kaunti ya Nakuru wameomba viongozi wa pande zote kusonga mbele, kwani kipindi cha siasa kilifikia kikomo. Viongozi wameomba kushirikiana ili kuleta maendeleo nchini, kwani wananchi wana matumaini ya kuendeleza nchi.
We want to ask also the government which is in place and also the opposition to understand that the elections were conducted on 9th August 2022. We are no longer in the mood of election. We are in the mood of development.
Akizungumza kwa niaba ya wakimbizi Nakuru, kiongozi Peter Tuna alikashifu viongozi wanaozungumza kwa uhasama dhidi ya uamuzi wa mahakama ya upeo na kuomba inspekta wa polisi kuzingatia usalama nchini.
Police should be alert, especially when people are talking about mass action against the Chief Justice Martha Koome. We want to tell them precisely we are there and we are watching them as voters. We will not tolerate. That one will not tolerate. We are the members of the public, we are the voters, and we have the public participation. We do not want anybody to attack the judiciary and especially Martha Koome.
Zaidi, wakazi hao wameisihi serikali chini ya uongozi wa Rais William Ruto na upinzani kufanya kazi kwa pamoja ili kutatua changamoto zinazowakumba Wakenya.
Kitu tungeomba ni ya kwamba serikali ile iko na opposition wale walishindwa wakuwe kitu kimoja, waweze kusaidia mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi ndio Wakenya na hakuna Wakenya wengine watakuja kuwa Wakenya kutoka nchi za nje, ni sisi wenyewe.
Mutheunda Lana, Look Up TV.
Naam, wakazi wa kaunti ya Turkana wamelalamikia jinsi uteuzi wa vyama ulivyofanyika katika bunge la kaunti ya Turkana. Wakazi hao wamesema kuwa bunge hilo liliwateua viongozi kutoka jamii moja pekee. Sasa wamemtaka Rais William Ruto kuingilia